Kwa majina naitwa Jimmy Simon Mirimbo, ni mjasiriamali. Najihusisha na biashara ya kusindika viungo vya chakula, kuuza dagaa wa Mwanza pamoja na tende ambazo zimetolewa mbegu.
My name is Sabri Ali Telia. I'm 24 years old.
Mimi naitwa Sarah Bernard, ninatokea Arusha. Mimi ni mjasiriamali, mtengenezaji wa unga za uji au wengi wetu tumezoea kuita unga wa lishe. Ninakwenda kwa brand inayoitwa Kabinti Product.
Mimi ni Awetu Milanzi, mfanyabiashara wa bidhaa za stara.
Kwa majina naitwa Rafael Frenki Dava, najishughulisha na uchoraji wa picha za sanaa.
Naitwa Nancy Kaale, ni mwanzilishi wa kampuni ya Agrowin Ventures. Na Agrowin Ventures ni kampuni ambayo tunauza bidhaa ya mwani ama kwa Kiingereza wengi wamezoea kuita sea moss ama seaweed.
Mimi naitwa Jacqueline Mbando, ni mkulima wa kilimo hai.
Naitwa Rebecca Ngasa, mimi ni mjasiriamali, najihusisha na upishi wa keki pamoja na uuzaji wa viungo vya chakula, food spices, ambavyo hivyo pia ni kama viungo tiba.
Kwa majina naitwa Martha Tambo, natokea Nasra's Handmade.
Naitwa Mariam, natokea Levanda POS. Mimi ni afisa masoko wa Levanda POS. Levanda POS ni mfumo unamsaidia mfanyabiashara kuendesha biashara zake kidijitali. Ni kama daftari lako la dukani, badala ya kutumia madaftari tunatumia mbadala wa huu mfumo ambao unakuwa ni rahisi kwenye kurekodi mauzo, bidhaa, wateja na madeni. Actually, biashara yangu nilipoanzia lilikuwa wazo. Kabla ya Levanda nilikuwa na biashara nyingine ambayo ilikuwa kidogo iko complicated kwenye masuala mazima ya mahesabu. Kwa hiyo wazo likaja, kwa nini nisifikirie kitu ambacho kinaweza kuwasaidia wafanyabiashara kuendesha biashara zao kiurahisi instead of using madaftari maybe au makaunta book au nini. Ndio likaja wazo la Levanda Post kutengeneza hiyo application ambayo itakuwa ni muhimu sana kwa wafanyabiashara wote kufanya biashara zao kidijitali. Ndio maana tunasema Yas, biashara kiganjani mwako.
Mimi nilianzia biashara yangu kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu sasa hivi bado sina duka na uzalishaji wa bidhaa zetu tunafanyia nyumbani.
I started very low. Yeah, I remember when I was starting business, of course I was in college. I was doing other business. I was doing organic cakes. I was doing these nutritious potatoes cakes. And I remember I also had no mtaji because when I was in college, sometimes you use the money, not that serious. But business was in my passion, was in my heart.
Tulivyoanza, hatukuanza na hizi bidhaa tunazouza sasa hivi. Tulianza kuuza nafaka mbalimbali, tulikuwa tunauza mchele, maharage, sukari, mafuta na vingine vingi.
Biashara yangu ilianza baada ya mimi kupata changamoto ya kupata nguo zangu za stara ambazo nilikuwa natamani kuwa nazo.
Nilianza kawaida tu, nilikuwa nachorea wenzangu kawaida kwenye madaftari. Basi ndipo nilipoona fursa baada ya kupata mwitikio mkubwa kwa wenzangu, nikaona nianze sasa rasmi kwa kutumia rangi ambazo rangi speciali za acrylic, nianze kutumia mabango makubwa, ndipo nikaanza kupata wateja.
Nilianza kilimo nyumbani. Badala ya kuweka garden, mimi niliweka mboga. Kwa hiyo ile ilivutia na watu wengi walikuwa wakifika wanapenda. Lakini baada ya kuweka garden nilitafuta ni namna gani nitaweka kutunza mboga zangu bila dawa za kemikali.
Kwanza nikiwa mwanafunzi chuoni, ambapo kipindi hicho mimi sikuwa na mtaji wowote, lakini niliona changamoto ambayo wanafunzi wenzangu au mimi mwenyewe na rafiki zangu, ikitokea birthday ya rafiki yangu au ya mtu wangu wa karibu tukiwa chuo, tunavyohangaika kupata keki, na pia tulikuwa tunapata keki ambazo hazina ubora. So kwa kipindi hicho kuna mtu mimi nilikuwa nafahamiana naye na yeye ndio alikuwa ameanza hizi baking activities. So ilinichukua muda mimi kuwaaminisha rafiki zangu kwamba ninaweza nikawaletea keki. So nilianza kwa kuwa convince na kuwanunulia. Actually nilikuwa nawanunulia kwa sababu mtu kukuamini akupe pesa yake ununue keki haikuwa rahisi.
Ilianza kama ilikuwa ni hobby tu ya unakaa unatengeneza kitu, idea inakuja tu kichwani, unatengeneza kitu unachokipenda, lakini watu wakiona umevaa kibanio fulani wanakuwa wanapenda kwamba na sisi tunaweza kutengeneza kitu kama hicho, ya, tumependa kitu kama hicho. Kwa hiyo 2021 ndio tukaona kwamba okay, maybe hiki tunaweza kuweka katika biashara. Hapo nilipoamua kuanza biashara.
Biashara yangu kwanza nilianzia kwa kusita sita sana. Nasema nitaanza leo, nitaanza kesho, nitaanza leo, nitaanza kesho. Japokuwa nilianza kwa uchache, yani kwa udogo. Nilianza na vipodozi kabla sijaingia kwenye store. Nilianza na vipodozi, na vipodozi vyangu nilianza kwa vipodozi vichache, yani shelf, kipodozi hapa, kipodozi hapa, kipodozi hapa. Lakini kadri siku inavyoendelea nilikuwa kidogo kidogo mpaka nilipo sasa.
A lot of people have known me because they're boosting us in their Instagram accounts, they're posting us, and they have those influencers like Hamisa Mobetto. They're bringing us a lot of influencers where we tag them or we collaborate with them, and they also accept our collaborations. So it has brought a lot of trust to my customers. Imagine just this week, I've got a lot of customers outside Dar es Salaam, and they trusted me because they saw Yas beside the collaboration of my post.
Sisi Kabinti Product tulianza na duka, lakini sasa hivi tunaelekea kufungua kiwanda kidogo kwa ajili ya kuendelea kufanya uzalishaji wa kutosha wa bidhaa zetu. Tumeshaona soko linahitaji nini na dimandi imeshaongezeka, imekuwa ni kubwa.
Hapa nilipo kwenye biashara sasa hivi niko hatua kubwa, japo eneo ninalolima si kubwa sana, nafanya kilimo cha mjini. Kwa hiyo eneo ni lidogo, lakini la uzalishaji wenye tija.
Kwa sasa mimi ni beka, ninaweza kutengeneza keki za events mbalimbali, nikimaanisha kuanzia events ndogo kabisa, birthday parties za watoto, watu wazima, mpaka harusi. Ninaweza kufanya kazi zaidi hata ya tatu, mfano kama harusi hata tatu kwa siku ninaweza kufanya. Yes.
Kwa sasa nilipofika, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kama nilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi duka langu ni kubwa na nimeweza pia, nimetanua, nimekuwa na maduka mawili kwa moja. Yaani nimekuwa sio yule Dhia Cosmetics wa zamani. Sasa hivi ni Dhia Cosmetics mkubwa, ni mpya na najulikana kwa uchache kwa eneo nililopo. Namshukuru Mungu.
Hapa nilipo kutokea tulipotoka mwanzo kuanzia mwaka 2019 tukaja mwaka 2021 mpaka sasa hivi mwaka 2025 tumepiga hatua kubwa sana, na fursa tuliopewa na Yas imetuwezesha kutukuza zaidi, kwa sababu tumezidi kupata wateja wengi, mitandao ya kijamii imezidi kukua zaidi.
So kama mfanyabiashara tunashukuru sana ama ninaishukuru sana Yas Tanzania, lakini pia na platform nzima ama kampeni nzima hii ya Anzia Ulipo, kwa sababu imetusaidia kweli kufikisha ndoto zetu au imetupa moyo wa kuendelea kupambana, moyo wa kuendeleza hiki ambacho tumekianzisha.
Na kwa soko la ndani nashukuru nimekutana na wateja ambao wanashangaa kwamba wow, kumbe hivi vitu vinatengenezeka hapa Tanzania. Naambia ya. Kwa kupitia Yas nimeweza kukutana na watu direct pasipokuwa na mtu kati, nimeweza kupata order kupitia kampeni yao.
Nawashukuru Yas kwa hii kampeni ya Anzia Ulipo. Kweli imetuanzisha tulipo na sasa hivi tumefika ambapo tulikuwa tunapahitaji japo kwa uchache, lakini tunawashukuru sana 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 kwa sababu wameweza kutupush kama hivyo nilivyosema hapo awali kwamba wametuongezea followers ambao sio followers tu, pia ni wateja ambao wanaweza wakaja kutusaidia huko mbeleni. Kwa hiyo tunawashukuru sana Yas. Nawashukuru sana kama mimi Dhia Cosmetics na Dhia Store. Karibuni sana, nawapenda.
Mimi ninashukuru Yas Tanzania kwa kuweza kutukumbuka sisi wajasiriamali wadogo na kuona tunaweza kuanzia tulipo na kutusogeza kwenye fursa, kwa sababu wengi wetu ni mara ya kwanza kushiriki kwenye mashindano maonyesho ya Sabasaba, lakini pia tulikuwa tunatamani sana kushiriki kwenye haya mashindano. So kupata hii fursa kwetu imetusogeza karibu na kufikia ndoto zetu.
Yas Anzia Ulipo imenisaidia sana mimi kama mjasiriamali mdogo, imenitoa huko nilipokuwa na kunipaisha, yani naweza nikasema hivyo, kwa sababu kwanza nimejulikana na watu wengi toka tumeanza Sabasaba mpaka hivi leo, napokea simu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Kwa hiyo nina uhakika wa kuuza mazao yangu zaidi.
Tumepata muono wa how our business big they are. Yaani ni namna gani ambavyo biashara zetu sisi ni kubwa, lakini sisi tulikuwa tunaona in a minor thing.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu nimeweza kujulikana kwenye platform za mitandao sana sana, nimepata followers wengi, nimepata wateja wengi, nimeshafanya installation ya wateja takriban hata 40 kwa sasa wanafika na zaidi.